Majina yangu naitwa Apostle James Mabwa wa kanisa la Victory Gospel Apostolic Church. Kanisa letu linapatikana katika barabara ya kwenda Rosterman, mkabala na kanisa la Holy Angels Catholic Church, nyuma ya Joyland Homes Kakamega. Ninataka kukukaribisha katika kipindi hiki cha Morning Decree hapa kwenye TV47. Nina imani ya kwamba Mungu anakwenda kukubariki na kukuinua tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikukaribishe pia katika ibada zetu kila Jumapili saa 2 kamili mpaka saa 6:30. Karibu sana kwetu, kunatendeka miujiza, maana tunambeba Mungu atendaye miujiza. Kunatendeka uponyaji, tunazungumzia watu masuala ya ndoa na tunawasaidia watu kuweza kufanyika kile Mungu amekusudia wafanyike katika maisha. Tumembeba Mungu anayetenda miujiza. Karibu sana Jumapili hii, na Mungu anaenda kukutenda vizuri na maisha yako hayatasalia vile vile. Kumbuka mimi namba yangu ya simu, ungependa kunipigia simu, nipigie kwa 0720225377, 0720225377. Tuzungumze na wewe na utabarikiwa zaidi. Na pia unaweza kunipata kwenye Facebook, unatafuta tu jina James Mabwa kwa mabano Apostle, na utanipata, utanifuata na Mungu atakubariki sana. Na pia usisahau niko na YouTube channel yangu ambayo unanitafuta kama Apostle James O Mabwa, na unifuate pale na Mungu atakubariki sana. Asubuhi ya leo nataka kwenda kuzungumza na wewe neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza. Nasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza. Kwa Kiingereza Biblia inasema, "And it shall come to pass if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on above all the nations of the earth. And all these blessings shall come upon thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Blessed thou be in the city, and blessed thou shall thou be in the field. Blessed shall be the fruits of thy body, and the fruits of thy ground, and the fruits of thy cattle, the increase of thy need, kin, and the flock of thy sheep." Mtazamaji wangu, nataka uelewe neno hili ambalo nimelisoma linazungumzia na kusema ya kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafuata yote akuagizayo siku ya leo, hapo ndipo Mungu atakuinua juu ya mataifa yote ya ulimwengu. Nataka uelewe, nimekuwa nikizungumzia kuhusu neno la Mungu, na neno la Mungu unapolifuata, mwandishi wa Deuteronomy ambaye ni Musa anasema ya kwamba itakuwa, in other words, hauhitaji kufanya mambo mengi sana, hauhitaji kupita kwa mambo mengi katika pilika pilika na mambo hapa na pale kufanyika kile ambacho Mungu anataka kufanya. Lakini inasema itakuwa, in other words, utakapofanya kile amekuambia, utakapofuatana na kile ambacho amesema, ikiwa utasikia sauti yake, ikiwa utakuwa ni mtu ambaye unashika sauti yake na kufanya yote akuagizayo, ndipo hapo na hapo atakapokuinua juu ya mataifa yote. Yaani ni kwamba hata kuinua kwa kijiji, hata kuinua tu mahali pako unafanya kazi, hata kuinua tu kazini mahali uko ama shuleni, atakuinua juu ya mataifa yote ya dunia.
Kumbe hata Amerika iko juu, ni kati ya mataifa ya dunia. Kumbe Australia pia ni kati ya mataifa ya ulimwengu. Kumbe hata India ni katikati ya mataifa ya ulimwengu. Nataka unisikize mtazamaji wangu ya kwamba Mungu amekusudia kukuinua juu ya mataifa yote. Mungu amekusudia kukubariki na baraka za mataifa mengine, lakini kwanza lazima uwe una uwezo wa kuweza kusikiza sauti yake kwa bidii na kuyafuata yote akuagizayo leo. In other words, uwe na uwezo wa kufuatana na neno lake. Unapofuatana na neno la Mungu, Mungu jambo la kwanza atakuweka juu ya mataifa yote ya ulimwengu. In other words, Kiingereza inasema vizuri, inasema he will set you, he will set you. Neno set kwa Kiingereza ina maana mawili. Kuseti ya kwanza ni kukuchukua na kukuweka mahali ambapo uwezo wako haungekufikisha. Kwa mfano, kile ambacho ungeweza kwa uwezo wako, kuna vile ambavyo mtu anaweza kukuchukua akakuweka hapo mahali ambapo uwezo wako haungeweza kukufikisha. Na maana mengine ya kuseti inamaanisha ya kwamba wakati mumekaa na mtu na mkafanya kitu kwa siri, ama akakufanyia kitu, ama mkafanya vitu na mkaambiana mtu asitoboe hii siri, alafu mmoja wao aende amseme mwenzake, hiyo pia inaitwa kuseti. Nataka uelewe jambo hili ya kwamba Biblia inasema ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio tu kusikia, lakini kusikia kwa bidii, ndipo Mungu atakuweka juu ya, atakuseti juu ya mataifa ya ulimwengu. Hii ina maana ya kwamba wakati unalichukua neno la Mungu na ukae nalo ndani mwako na uweze kulisikia na kulitii na kulifanya vile inatakikana, jambo ambalo unastahili kujua ni kwamba kumbe Mungu kwa sababu hiyo anaweza kukuweka mahali masomo haijawahi kukufikisha. Kumbe Mungu anaweza kukuseti mahali ambapo familia yako haingeweza kukufikisha. Kumbe Mungu anaweza kukuseti mahali ambapo watu wengine hawawezi kukufikisha. Kumbe Mungu anaweza kukuseti mahali ambapo hata na hongo hauwezi pata, lakini Mungu ana uwezo wa kukuseti hapo. Mungu ana uwezo wa kukuweka hapo. Nataka uelewe mtazamaji wangu, jambo moja ambalo lazima uelewe ni kwamba Mungu ana tabia ya kuseti watu. Mungu ana tabia ya kuweka watu mahali ambapo maisha iliwa disqualify. Mungu ana tabia ya kuchukua watu waliodharauliwa, watu waliotupwa na maisha, watu ambao walisukumwa kwa ukuta, watu ambao walikataliwa na wakwao. Mungu ana tabia ya kuwachukua hao na kuwaokota na kuwaweka juu mahali ambapo masomo haingewafikisha, mahali ambapo pesa haingewafikisha, mahali ambapo jamii yao haingewafikisha. Kumbe Mungu ana tabia ya kuweza kuwapatia watu mapendeleo, mapendeleo ambayo hawangeweza kupewa na kitu kingine chochote. Nimetumwa na Mungu asubuhi ya leo kukuambia msikilizaji wangu kitu kimoja ambacho unaweza kufanya na ndicho chepesi zaidi kuliko zote, ni wewe kusikiza sauti ya Bwana kwa bidii na kufuata kutenda kila kitu anachokuambia asubuhi ya leo. Na wakati unafanya hivyo, ile kazi inabakia, mwachie yeye. Yeye mwenyewe anajua vile atakuseti. Kwanza kabisa atakuweka mahali masomo haingekufikisha, atakuingiza mahali ambapo kazi peke yake haiwezi kukufikisha, mahali ambapo credentials zako haziwezi kukufikisha. Mtazamaji wangu, nataka uelewe ya kwamba Mungu ana makusudi mema, ana mipango mizuri ya kukuinua. Nimemuona huyu Mungu aliyeinua Daudi, Daudi aliyekataliwa. Daudi alikuwa mtoto wa 8 wa mtu mmoja aliitwa Yese. Huyu Daudi alidharauliwa, hakupelekwa shuleni kama ndugu zake akina Abinadabu na akina Shama, lakini yeye alibaki akichunga kondoo wa baba yake mpaka wakati Nabii Samueli anakuja kwenye nyumba, anatafuta kumwagia mafuta mfalme wa Israeli.
Biblia inasema ya kwamba alijaribu kumwagia akina Abinadabu, akina Shama, akajaribu kuwamwagia mafuta watoto wote saba wa Jese walipita mbele yake akijaribu kumwaga mafuta, mafuta yanagandana, hayawezi kumwagika. Ni kwa sababu kumbe bado mwenye anastahili hiyo mafuta hajapatikana. Huyo mtoto namba 8 aliyefukuzwa, aliyekaa mbali na ukoo wao, aliyekaa mbali na watu wao, huyo tu ndio mafuta ilikuwa inangojea. Bible inasema Samueli akauliza Jese, je, hawa ndio watoto wako wote ama kuna mwingine? Jese akamwambia kuna mmoja amebakia, lakini anachunga kondoo. In other words, huyu hahesabiki katikati ya watoto wanaoweza kusimama mbele ya watu wa heshima kama wewe. Huyu ni mtoto ambaye hawezi kutanika kwa assembly ya watu wanaojulikana. Huyu ni mtoto hawezi kupatikana katikati ya watu wanaojulikana. Biblia inasema Samueli akamwambia, nisikize Jese, siketi mpaka akuje, tumanisha akuje. Bible inasema ilibidi shughuli zote zisimame, zingojee mpaka Daudi akuje. Mtazamaji wangu, nataka uelewe jambo hili ya kwamba utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii na kufuata kushika maagizo akuagizayo leo, yeye atakuseti. In other words, unaweza sababisha shughuli za kwenu zikasimama mpaka wewe utokezee. Inawezekana Mungu anaweza kukufanya ufike mahali ya kwamba hata kama umedharauliwa, watu wafike mahali hawawezi fanya uamuzi kwa nyumba yenu mpaka wewe useme kitu. Unasikia wanasema kabla hatujaamua na fulani alisema nini na fulani ako wapi. Msikilizaji wangu na pia mtazamaji wangu, nataka uelewe jambo moja ya kwamba inawezekana na Mungu, maana ni Mungu aliye na tabia ya kuwasaidia waliodharauliwa, wale waliotupwa na familia, wale waliotupwa na wanadamu, wale waliodharauliwa. Sijui ninaongea na nani asubuhi ya leo, sijui ni nani naongea na yeye kwenye runinga hii, lakini wewe unayenitazama ni wewe Mungu amenituma kwako. Ninajua inawezekana maisha yamekupiga, inawezekana maisha yamekusonga, inawezekana maisha yamekusukuma, imefika mahali unaona ni kama wewe haupendwi na mtu yoyote, maneno yako yakubaliki na mtu yeyote, lakini nataka nikwambie dawa iko hapa. Nasema dawa iko hapa, dawa iko hapa. Inasema ya kwamba itakuwa utakapofuata sauti yangu kwa bidii na kushika sheria zangu nikuagizayo leo, ndipo Bwana atakapokuweka juu ya mataifa yote ya dunia. Mpendwa, nataka nikwambie ilibidi shughuli zote zisimame mpaka Daudi afike. Hii ina maana Mungu anaweza sababisha ndugu zako na dada zako wasifanye harusi mpaka wewe umalize kwanza. Inawezekana Mungu anaweza simamisha ndugu zako na dada zako wasipate kazi mpaka wewe upate kazi. Inawezekana Mungu anaweza simamisha familia yenu mtu asinunue gari mpaka wewe umenunua yako. Nasema Mungu anaweza kubadilisha historia, anaweza kugeuza mageuzi makubwa ikiwa utasikia sauti yake kwa bidii na kufuata kile akuagizayo, atakuseti juu ya mataifa yote ya dunia. Daudi alipofika, Bible inasema Mungu akamwambia Samueli, inuka, huyo ndiye mumwagie mafuta. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba kura ya Mungu itakuangukia. Kama mtu mmoja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, Bible inasema kulikuwa na wakati ambapo wanafunzi wa Yesu ambao ni mitume walikuwa wachague mtu mwingine achukue nafasi ya Judas Iscariot, maana Judas alikuwa amejinyonga baada ya kumsaliti Yesu. Bible inasema ikawa watafute mtu mwingine ili akaweze kureplace nafasi yake. Biblia inasema ya kwamba wakapiga kura na wakaomba, kura ikamwangukia mtu anaitwa Matias. Ninakuombea kura ikuangukie kwenu, kura ikuangukie katika ukoo wenu, ufanyike kiongozi kwenye jamii yenu, ufanyike mkuu katika familia yenu. Hata kama we ni last born kwenu, Mungu ainue maisha yako yabadilike, yakuwe kitu tofauti.
Nisikize, kuna mtu mwingine aliitwa Jefta. Jefta alifukuzwa na ndugu zake, wakasema aondoke asiweze kurithi pamoja na wao. Maandiko yanasema Jefta akaondoka akaenda mahali panaitwa Tobu, akakaa huko na mabaredhuli. Maandiko yanasema vita vikazuka Israeli, watu wazee wa huo mji na ndugu zake wakasema hapana, kuna mtu anaitwa Jefta, tulimdharau tukamfukuza, twende tukamtafute tukamlete ili akaweze kutuokolea hii shida. Bible inasema wakamleta Jefta. Jefta akawaambia, nataka muniapie kwamba nitakuwa kiongozi wenu. Wakamwapia, hata ijapokuwa walikuwa wamemtukana, wakamwambia hautarithi pamoja nasi, maana wewe ni mtoto wa kahaba, wewe ni mtoto wa malaya, wewe hautarithi pamoja nasi. Bible inasema kumbe Mungu ana mpango mzuri. Nasema haijalishi umezaliwa na nani, haijalishi ulizaliwa wapi. Unaweza kuwa ulizaliwa kwa njia ukaitwa Wanjira, ama pengine ulizaliwa wakati wa mvua ukaitwa Waafula, ama ulizaliwa wakati wa mavuno, wakati wa njaa ukaitwa Nanjala. Nataka nikwambie mpendwa, haijalishi ulizaliwa wapi, haijalishi ulizaliwa wakati gani, haijalishi ulizaliwa kutoka wapi, neno la Mungu ukiliweka ndani mwako lina uwezo wa kubadili historia yako, lina uwezo wa kukuinua kati ya maadui zako, lina uwezo wa kukuandalia meza machoni pako mbele za adui zako. Mtazamaji wangu, nataka uelewe, Jefta ilibidi akuje aokoe hawa na akawasaidia na akafanyika kuwa kiongozi wao. Usione vibaya wanakudharau leo. Mungu ana mpango mzuri. Nataka nikuambie wale wanaokudharau, they are out for a shock. They are out for a shock. Ikiwa utajiambia ya kwamba utasikiza sauti ya Bwana kwa bidii na kwa kushika sheria zake, nataka nikwambie maadui zako wako out for a shock, kwa sababu Mungu karibu atakuinua, atakuokota mahali ulitupwa. Nisikize mpendwa, kuna hadithi moja ya watu wa fulani, mtu fulani, mchungaji mmoja alikuwa anasafiri kwenda nchi ya Japan, na maandiko inasemekana kwamba alipokuwa anasafiri kwenda Japan, huyu mchungaji akawa amekaa katikati ya wafanyibiashara wanaongea mambo ya biashara kubwa kubwa, wanaongea mambo ya pesa nyingi, mabilioni ya pesa. Kwa hivyo yeye akawa amekaa amenyamaza, akajiuliza yeye aseme nini, maana yeye hakusoma, hana chochote, lakini ni mhubiri. Sasa hao watu walipomaliza kuongea wakamuuliza, na wewe unafanya kazi gani? Akajifikiria, akajikuna kichwa, akafikiria kwa muda, baadaye akawaambia, mimi ninahusika na kampuni kubwa sana duniani, na hii kampuni ina deal na vitu fulani. Wakamuuliza, tuambie ina deal na vitu gani? Akawaambia, kampuni yetu ina deal na vitu vilivyotupwa kwa mapipa, vitu ambavyo vimetupwa vikatupwa kabisa. Kampuni yetu tunaendaga tunatumwanga na mkubwa wetu, tunaenda tunarokota hizo vitu. Tunaporokota hizo vitu tunakuja tunampatia mkubwa wetu the MD, na yeye anazitengeneza kwa faktori yetu, zinafanyika vitu bora ambazo zinaweza kutumika. Wakamuuliza, hebu tuambie zaidi kuhusu kampuni yenu hii, maana hao walikuwa wafanyi biashara, walikuwa ni watu wana import magari. Nafikiri walikuwa wanawaza wakijiambia ya kwamba tunaweza kupata tenda ya kazi kutoka kwa huyu mtu. Baadaye akawaambia ya kwamba hii kampuni tuliyo nayo, kampuni ambayo ninafanya kazi ndani yake, mwenye hiyo kampuni ni Mungu na sisi ndio wafanyikazi. Yeye hututuma kwa mapipa kuokota vitu vilivyotupwa, kuokota watu waliodharauliwa, na tunawaleta kwake, na tunapowaleta kwake anawabadilisha, wanafanyika kitu bora. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka uelewe jambo hili ya kwamba Mungu ana tabia ya kuokota vitu vilivyotupwa, vitu vilivyodharauliwa na kuvifanya viwe vitu vya maana. Niliwaambia wakati mmoja, mimi ni mtoto ambaye ni namba 7 kwa familia yetu. Baba yetu alituzaa watoto 11, lakini mimi ni namba 7, na kitu kilifanyika kwa sababu ya kifo cha baba yangu, nikajipata kama mtoto wa mitaani, nikaanza kukula kwa mapipa katika mji Kakamega. Lakini mpendwa, nataka nikwambie katika kule kufukuzwa, maana kuna wakati niliokoka nikafukuzwa kwetu na mama yangu na ndugu zangu, nikatoka nyumbani. Kumbe wanafukuza mtu atakayekuja kuwasaidia. Leo nataka nikwambie Bwana amenibeba. Nimesafiri nchi mbalimbali, nimehubiri nchi mbalimbali, nimehubiri Philippines, nimehubiri Bahamas, nimehubiri South Africa, nimehubiri Burundi, nimehubiri nchi mbalimbali, nimesimama mbele ya marais kuwahubiria, nimehubiri mbele ya Vice President wa South Africa. Kumbe Mungu ana tabia ya kuokota kilichodharauliwa na kukitengeneza kiwe cha maana. Wewe Mungu ana uwezo wa kukuokota mahali ulipo akakutengeneza kitu cha maana, ukafanyika kitu ambacho kitasherekewa katika jumuiya yako na mahali unapoishi. Nataka kwenda kuomba na wewe, na ninaamini ya kwamba Mungu anakwenda kukusaidia na kukubariki. Lakini kabla ya hiyo, ningependa kukukaribisha katika ibada zetu kila Jumapili saa 2 kamili mpaka saa 6 katika kanisa la Victory Gospel Apostolic Church lililoko katika mji wa Kakamega, mkabala na kanisa la Holy Angels Catholic Church, nyuma ya Joyland Homes. Kuja kutana na miujiza na uponyaji wa maisha yako, na kuja Mungu akutengeneze. Kama alinitengeneza mimi, Mungu anaweza nitumia kwa neno lake kukutengeneza wewe ufanyike kitu cha maana katika society, na Mungu atakubariki sana, atakutenda vizuri. Nipigie simu kwa 0720 225 377, 0720 225 377, ama unifuate kwa Facebook James Mabwa bracket Apostle, ama YouTube yangu Apostle James O Mabwa, na Mungu atakubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Ninaomba baraka katika nyumba yake, naomba baraka kwa ndoa yake, naomba baraka kazini kwake. Naomba Bwana ukamtendee vizuri, ukamuonekanie. Umemfundisha na kunisaidia kumhubiria ya kwamba ikiwa atasikia sauti yako kwa bidii na kufuata yote umwagizayo leo, utamuinua juu ya mataifa yote. Hivyo Mungu, ninaomba msaidie akaweze kusikia sauti yako na akaweze kujua kile unachotaka akakutendee. Naomba umbariki, umtende vizuri, umponye magonjwa yake na umsaidie. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, akutende vizuri in Jesus name, amen.